Yetu sisi ni moja tu, kuhakikisha tunakusanya mashabiki mbalimbali, mashabiki magwiji kabisa wa nchini Tanzania wa timu tofauti tofauti, na hapa ninaye mwananchi kabisa, mwana Jangwani, mwana Yanga kabisa halisi halisia. Kaka, habari yako?
Nzuri kabisa.
Bwana, tumekuvamia ghafla ukiwa katika shughuli zako za halali kabisa za hapa na pale, lakini kubwa kabisa ni kuelezea juu ya misimamo yenu, juu ya falsafa zenu na juu ya kuelekea katika mchezo ambao ni wa ngao ya jamii. Kwa mfano Simba Sports Club wakiwa kanda nye goli 5 au zaidi ya 5, wewe unaahidi kitu gani au wewe utakuwa mtu wa aina gani?
Kwa kiufupi mpira ni mchezo wa hadharani. Mpira unachezwa hadharani, kila mtu anaona. Ukiniambia kwamba kwa Simba anaweza akatupiga goli 5, siwezi kukubali kwa sababu sio swala la ushabiki, kwamba mpira unaonekana. Yeye sasa hivi anatengeneza timu, na kama anatengeneza timu basi ajiandae na kutengeneza timu. Mimi naongezea pale palipokuwa na shimo, Naongezea pale ambapo naona kidogo kuna mtu analegalega, mimi nachomeka mtu ambaye anaenda kufiti ile namba. Sasa kwa miujiza ya mpira haupo hivyo. Mpira bwana ni mchezo ambao unaonekana hadharani, wala sio kuwasha moto viwanjani kwamba ndio kupata ushindi. Mimi na imani tu kwamba atakuja kuleta upinzani kwangu. Kweli namuona amejiandaa, kwa sababu kipigo nilichompatia kimemsababisha leo afanye usajili mzuri.
Na unakiri kuwa kafanya usajili mzuri kuliko wewe?
Hilo anafanya usajili, nasikia hapana, sio kama kuliko mimi. Kwa majina tunayasikia kwamba kaja fulani kaja fulani, sio mbaya. Hata sisi tulipitia na wakati kama ule upitia wao, tulifanya usajili akina Sibomana, tukawa kama hivyo. Mwisho wa siku tukaona kwamba level yetu sema sio ya kuwa kina watu kama kina Sibomana. Kwa hiyo leo tulipo sisi tunatazama kwenye mambo mengine kabisa, hatuwezi kumtazama Simba wala nini. Na mpira tukimtazama Simba sisi tutakuwa tunafeli. Sisi tunatazama kiufupi ligi nzima. Huwezi kufunga Simba ndo kawa bingwa. Simba tumeona amepoteza mechi ambazo kwa watu ambao sisi tulikuwa tunapiga goli 5, goli 2, goli 3, yeye alikuwa anapoteza. Hizo ndio zimemsababisha akose ubingwa. Kwa hiyo ukiniambia kwamba mimi namtazama Simba, mimi simtazami Simba. Mimi naangalia usajili wangu kwa niaba kwamba kuandaa timu yangu kwenda kwenye Champions League. Umeona bwana, hiko ndo kikubwa kabisa. Lakini kama mpinzani, mimi mwenyewe kinachokiona anachokifanya sio kitu kibaya, anafanya kitu kizuri. Na uzuri wa sasa wanasema kabisa kwamba bosi anasajili mwenyewe, na sisi tunataka bosi asajili mwenyewe, ili mradi wakija kumpiga wampige mwenyewe, na wakija kumpiga atampiga mwenyewe.
Ndio. Bosi asajili mwenyewe.
Maana yake palitokea sitofahamu hapa, Mangungu hafai, Mangungu hafai, hii vitu sio kweli yani.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi sisi tunashukuru anafanya usajili, kama anafanya usajili mzuri tutauona uwanjani kwenye usajili mzuri. Kwa majina tunasikia.
Ndio. Kwa majina nasikia, tumesikia lakini kwamba kuna watu 3,000 sasa hivi na wageni wa mashabiki 3,000 wamekuja upande wa Yanga. Ni kwa sababu tu Chama amekuja kwenu, lakini Chama pamoja na kuja kwenu ameondoka na watu 3,000. Wewe kama mwananchi akitoka nani, labda utasema na mimi huyu naondoka naye kwenda Simba. Labda kuna mchezaji mkubwa ambaye wewe unasema akiondoka huyu kwenda Simba na mimi naenda naye, mchezaji yupi?
Hapana, mimi sina mchezaji popote kwetu ambaye akisema ataenda Simba eti mimi nitaondoka naye. Hakuna mchezaji wa namna hiyo. Mimi ni mshabiki wa Yanga. Mshabiki unajua hao washabiki wa Simba, lakini wanawezekana kwamba kutokana na hali yao, unajua unapopitia na wakati mgumu, sisi tumeshapitia wakati mgumu sana, mpaka tumeombaomba mabakuli na nini, lakini mimi nilibaki bado siwezi kuwaza tu swala la Simba, hapana.
Kwa maana hiyo wale hawakuwa mashabiki wa Simba,
Ila tu na wao na wasii vile vile, wakisema wahame Simba itabaki na nani? Upinzani utakuwepo wapi? Ndio maana nazungumza kwamba Simba waendelee kufanya usajili mzuri, utakuja at least wapeleke nafasi ya pili,
sio ya kwanza.
sio ya kwanza, wapeleke nafasi ya pili. Kucheza shirikisho timu kama Simba inakuwa ni aibu sana. Umeona bwana?
Ndio.
Mimi nataka afanye usajili mzuri, awe nafasi ya pili, twende Champions League.
Twende Champions League. Kwa maana hiyo muhasimu wewe unamtakia mema Simba Sports Club.
Simba namtakia mema, aje nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza hawezi kupata. Unajua unapokuwa na kitu fulani, mimi niko ni bezi, ni tayari nishakuwa na bezi yangu, nishajenga pale utawala wangu. Huwezi kuja kunichomoa leo ukanishusha ikawa nafasi ya pili.
Ndio.
Sio kweli. Mimi nina pesa.
Ndio.
Nimekusanya vikombe vyote ambavyo muhimu. Sawa?
Ndio.
Wewe mwenyewe umeona Champions League yani. Nimeondolewa kwa mfiligisu.
Ndio.
Yaani nilikuwa naikamata ile Champions League, nacheza finali.
Ndio.
Lakini sasa leo hii ukiniambia mimi eti nianze kuanza Simba kwa nafasi ya kwanza, sio kweli. Wao waunde timu, na timu haiundwi kwa siku moja. Timu inaundwa kwa siku 2, siku 3, miaka 2, miaka 3. Mimi nampongeza kwa hilo, ameanza sio vibaya, ila aanze kuunda timu. At least kwa miaka 3 ijayo tutagombea nafasi ya kwanza.
Kwa unamaanisha yule aliyeniambia kuwa msimu huu ni wa Simba Sport Club wanachukua wenyewe wenye kombe lao, kanidanganya?
Bana, mpira haupo hivyo brother. Mpira unajengwa. Unaona leo kina Barcelona wana survive.
Kwa sababu ya nini? Amepoteza timu yake ile asilia kabisa. Leo hii anakuja kuunda timu, anakuja taratibu. Kwa hiyo at least mwaka unaofuata Barcelona inaweza kusema sana anatengeneza timu. Lakini sio kuwepo kwa timu iliyopitia hapo ya watoto, na sisi tushapitia kwenye timu kama hizi. Umeona bwana? Alafu siku zote hamna kijiji kinachokosa wazee. Unaposema leo Chama kwamba hana maana eti kwa sababu ni mzee, sio kweli. Kijiji chochote kinakuwa na wazee. Wazee ndio wanaleta busara katika timu yani. Umeona bwana? Kuwashika wale wadogo kwamba twendeni hivi, twendeni hivi yani. Kwa hiyo sisi Chama tumemchukua sio kwa niaba eti kwamba sisi tuna shida sana ya Chama. Sisi tunataka tu kuweka pale awape mawazo, kwa sababu yeye ndio mtu ambaye alionekana katika Champions League alikuwa na matokeo yake sio mabaya. Kwa hiyo tumemchukua kwa niaba hiyo, tutatuongezea wanyama akina Mzize na nini, watapata vitu kutoka kwa Chama.
Kwa maana hiyo tumalizie na tarehe 8 siku ya Ngao ya Jamii, Yanga kumfunga Simba ni ndoto? No, Simba kumfunga Yanga ni ndoto.
Hapana, yani Simba hatuwezi kusema kwamba kumfunga Yanga ni ndoto. Yaani kwa mpira ulivyo, mimi nawekea asilimia kwa sababu kikosi changu jinsi kilivyo. Simba mimi kunifunga, siwezi kusema anaweza akashindwa kunifunga kwa sababu ni huu ni mpira. Na mpira usajili anaofanya mimi nauona katika wakati ambao amepitia kama nilivyopitia mimi. Lakini kwamba mimi na imani kabisa sisi huwa na njia zao ambao wanaweza kutufanya sisi tufungwe, lakini kwa tofauti na hapo hawezi kutufunga.
No.
Wakifunga mageti si lazima mpite hapa. Ukipita huko haiwezekani, mtapigwa faini. Sisi faini tutapigwa sana, lakini mageti wanataka kupita sasa hatuwezi kupita. Kwa sababu unajua tukipita mchezo hautakuwa mchezo wa mpira tena.
Hey bwana.
Utakuwa ni mchezo wa miujiza. Sisi tumeona South Africa wamewasha moto. Sasa ile sio mchezo wa mpira, mpira upo vile. Mimi tucheze mpira hata kesho akiniambia tucheze mpira hawezi kunifunga.
Mpira huko. Bwana jamaa amefunguka pakubwa sana, ameongea mambo mengi sana, amesema hawezi kunifunga Simba hata tukicheza kesho, ila kwa mambo fulani inawezekana kutokana na usajili wao waliosajili sasa hivi. Young Africa wameonekana kujiona wao ndo kila kitu sasa hivi. Huko wanapokwenda, mnaenda klabu bingwa, mnajiona mtafika wapi labda?
Klabu bingwa sisi, mimi naiangalia klabu bingwa kivingine sana. Klabu bingwa unajua ni michezo ambayo inahesabika. Ukimaintain ile michezo ukaifanyia ukweli kabisa, hakika hii Champions League inakuja. Umeona? Na Tanzania tunamshukuru sana kuingia NC pale katika klabu yetu ya Yanga. Mimi naona ndio tutakuwa timu ya kwanza Tanzania kuleta club Champions League hapa. No. Hakuna timu nyingine.
Kabisa.
Hakuna timu nyingine kwa sababu wenzetu walianza kuifanisha na Al Ahly. Lakini wewe mwenyewe unaona kabisa kama wao na sisi nani anayefananisha na Al Ahly sasa hivi?
Mimi sijui sasa.
Ndio hivyo ninavyokuambia, ni mpira unaonekana. Umeona bwana? Huyu tajiri aliwaambia hapa dirisha dogo nitafanya kitu ambacho hamtosahau. Na kweli amefanya kitu ambacho hamtosahau mpaka leo hii.
Ndio.
Leo wanakimbizana wanataka kufanya nini na nini. Mimi nasema tu wasajili vizuri.
Unasema tu bwana, sawa, tumalize na hapo.
Wasajili vizuri, wasikimbizane yani.
Anasema wasajili vizuri ili mambo yaende vizuri, kwa sababu huyu ni mmoja ya shabiki wa Young Africa anayewatakia mema Simba Sport Club. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutokea Nyavuni TV. Nyuma ya kamera alikuwa ndugu yangu kabisa Oswald. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe, kucomment update zote za michezo na mambo mengine ya burudani na mambo mengi sana utayapata hapa tu katika channel yangu kubwa kabisa ya Nyavuni. Asante.